Habari ndugu msikilizaji, na karibu tena katika Towards 2050 with Karah, ni kuelekea Tanzania Vision 2050. Tunaongelea zaidi kuhusiana na dira ya nchi katika kufikia mwaka 2050. It's your girl Karah, it's been a long time, lakini sasa tupo pamoja tena na ninatamani na ninatumaini kwamba utanisikiliza mpaka mwisho kujua ni yale mangapi tunakumbushwa na siku ya leo, lakini pia ni mangapi tutapata kujadili katika siku ya leo. Ishu kubwa ni mipango, ni kupanga, lakini pia na kutenda, lakini pia na kutekeleza ili kufika pale ambapo tunatamani tufike kutokea hapa. Na tukiangalia nyuma katika video zetu au katika mazungumzo yetu ya nyuma, tunajua kwamba Tanzania imepanga mambo mbalimbali katika kufikia mwaka 2050. Na hayo sio mambo mageni, ila ni yale ambayo tunajaribu kuyaimarisha zaidi ili kuboresha maisha ya wananchi na kwa namna moja au nyingine kufika sehemu bora zaidi kama nchi, tukiwa pamoja na watu wetu ambao wanaishi maisha bora zaidi, lakini pia uchumi unaimarika na nchi kwa ujumla imesimama. Ukiangalia ni vision sasa ni ya tatu kama sijakosea toka tumeanza kupanga hizi dira, lakini pia ni dira ya nne kama sijakosea, ni ya tatu au ya nne toka zimeanza. Na ukisikiliza audio zangu za nyuma utakuta kwamba niliongelea dira iliyopita ilikuwa ya mwaka 2020 kuanzia 2000 mpaka 2025, ambayo ilikuwa imedhamiria kutekeleza malengo mbalimbali ikiwemo kupandisha uchumi hadi kufikia uchumi wa kati, lakini pia kumodernize agriculture, uchumi wetu uwe umeimarika, uwe wa viwanda, uwe wa kisasa, lakini pia kuongeza mageuzi katika viwanda na uchukuzi, kuendeleza miundombinu, lakini pia teknolojia iwe imeimarika, iwe imeinurika na iwe yenye manufaa zaidi katika nchi yetu. Na tukiangalia hayo ni katika mwaka 2020 ilithibitika kwamba Tanzania na ilifahamika duniani kote kwamba Tanzania imefikia uchumi wake wa kati, lakini wa chini nayo ilikuwa imepanda toka mwaka 2000, ilikuwa imepanda kwa asilimia 170 katika kutekeleza lengo hilo. So ilikuwa ni lengo ambalo limetekelezwa, lakini pia ishu nzima za umaskini, umaskini ulikuwa umepungua kwa asilimia 36 ukilinganisha mwaka 2000, lakini kutokea ulikuwa umeshuka kutokea asilimia 36 mpaka 2020 mpaka asilimia 26 kati ya 2000 na 2022, ambapo ni asilimia 10 umaskini umepungua katika nchi yetu. Lakini pia katika unaongelea ishu nzima za child stunting ambayo ni imepungua kutoka asilimia 48 mpaka asilimia 30 kwa mwaka 2022. Ishu nzima ya vifo vya watoto ilikuwa ni watoto kati 112 kati ya 1,000 walikuwa wanakufa, lakini imepungua hadi watoto 43 kati ya 1,000. Lakini pia nchi kama nchi iliweza kufanikiwa kuongeza enrollment ya wanafunzi especially katika primary schools by 100% in 2020, ambayo ilikuwa imethibitika kuonyesha kwamba elimu ya msingi ni elimu ya muhimu na hivyo watoto wote wanapaswa, lakini pia kila mwananchi anapaswa angalau kuwa na elimu ya msingi. 100% tuliweza kufikia hilo. Na sasa kuelekea 2050 ni malengo gani tumepata kujaribu hapo nyuma na tumepata kujadili hapo nyuma? Unaongelea ishu nzima kwamba hadi kufikia mwaka 2050 nchi inategemea kuwa na wananchi angalau milioni 140, na kati ya hao angalau nusu au juu ya nusu watakuwa wanaishi maeneo ya miji, na hiyo pekee, hizo sentensi mbili zinakupa upate kutafakari kwamba itakuwa nini kuhusiana na ishu nzima ya security ya chakula. Unaongelea upatikanaji wa chakula, unaongelea habari za makazi, unaongelea habari za ajira, elimu, unaongelea huduma za ujumla za kijamii, afya, miundombinu na vinginevyo. Na hii pia inaashiria kwamba kutoka kuna mahitaji makubwa sana especially kwenye ishu zima uwekezaji, kwamba tunahitaji uwekezaji kwenye ishu zima za sekta zile mama ambazo itatusaidia ili tuweze kupata kile ambacho kitatusaidia kujenga nchi yetu kufikia pale ambapo tunatamani kufika. Unaongelea ishu nzima ya tu tuna mipango ya kimkakati katika uwekezaji katika sekta kama kilimo, katika sekta kama manufacturing, unaongelea uzalishaji, lakini unaongelea teknolojia, unaongelea ishu nzima ya madini na uchimbaji wake, lakini unaongelea sekta kama sekta ya utalii ambayo ni sekta mtambuka. Na sambamba na hayo unatambua vipi au ni namna gani nchi Imejaribu kuangalia namna gani itaweza kutumia population ya vijana ambayo ni population kubwa zaidi ukilinganisha na makundi mengine ya umri. Na unaongelea pia ishu nzima ya namna gani nchi itaweza kuutilize natural resources, unaongelea rasilimali za nchi, unaongelea namna gani tutaweza kujiweka katika position na kutekeleza haya yote. Lakini sambamba na haya, si kusema kwamba dunia itakuwa imesimama kwa ajili ya Tanzania ifike pale ambapo inapanda kufika, lakini dunia itaendelea kusonga mbele na ishu nzima za uchumi na namna gani ambapo ishu nzima za inequality, haki na usawa, unaongelea mabadiliko ya hali ya hewa, mabadiliko ya hali ya hewa, unaongelea ishu nzima za ukuaji wa miji, teknolojia inaendelea kubadilika, lakini pia kuna tetesi za mpigano, tunaongelea geopolitical tension, unaongelea tetesi za ambazo zinaathiri amani na imani kati ya nchi na nchi, ambazo hizo zitaendelea na Tanzania inavyoendelea kujaribu na inapoendelea kuingia na kutekeleza mkakati wake, inaangalia pia na itatarajia kuangalia haya yote ili kufika pale ambapo tunatamani tufike. Lakini huko nyuma pia tulipata kujadili jambo hili kwamba katika dira 2050 nchi inawaza na viongozi wa nchi wanawaza kuifikisha nchi sehemu ambayo itakuwa imeimarika zaidi kiuchumi, lakini pia yenye uthabiti. Ni nchi ambayo inatekeleza na inayafikia mahitaji ya watu wake, lakini pia inaweza kuaddress, inaweza kuchanganua, lakini pia kuleta solution kwenye matatizo au kwenye changamoto ambazo zinaifesi dunia. Unaongelea nchi ambayo itakuwa ni prosperous, nchi ambayo imeendelea inakuwa, nchi ambayo ni just, nchi ambayo inajali haki, taratibu, sheria, lakini pia na utu, nchi ambayo ni inclusive, nchi ambayo itakuwa inaangalia kila mtu alizaliwa katika nchini, mwananchi, na hivyo ana haki ya kuwa included katika issue zote za kimaendeleo, lakini pia katika issue zote ambazo zinahusu haki. Unaongelea nchi ambayo itakuwa ni self-reliant, nchi inayojitegemea, imekuwa na imejithabitisha na imejithibitisha, imejisimamisha katika sehemu ambayo inaweza ikajitegemea yenyewe. Na kwenye misingi tuliongelea kuna misingi ya umoja, misingi ya utu, heshima, values, care. Unaongelea kwamba kutoka kuna highest protection of privacy, lakini unaongelea issue ya uhuru, haki na uhuru, kwamba kila mtu ataweza kuenjoy hizi haki kutokana na constitution ambayo itakuwa inaruhusu mambo hayo yote. Unaongelea issue za demokrasia ambayo itakuwa imeangalia zaidi katiba, unaongelea judicial independence, unaongelea political pluralism, kama ni nchi ambayo itazingatia vyama vingi vya siasa, haki za binadamu, rule of law, kwa maana hakuna mtu yote ambaye yuko juu ya sheria. Lakini unaongelea kwamba inclusive decision making, kwamba itakuwa ni nchi ambayo inaangalia kwamba si maamuzi tu yanafanyika juu juu, lakini vijana na pia wanawake na watu wenye ulemavu au watu wenye changamoto za ulemavu wanakuwa included kwenye issue hizi zote. Na unaongelea issue ambazo ni effective and efficient management of our natural resources na worth of the nation, na hivyo kufanya nchi iweze kuexercise sovereignty yake. Unaongelea issue za promotion of culture and national ethics, issue zima za sisi kama Watanzania tuna portray nini, lakini tunatamani tutambulike vipi katika umoja wetu, katika culture yetu, utamaduni, katika vitu vyetu tunavyoheshimu kama nchi, tunavyovipreserve kama tamaduni na mila, lakini pia tunavyovipromote na kuvisafeguard, na mtu yote akiviona vitu hivyo anajua kwamba hii ni Tanzania. Unaongelea hivi issue ya vitu vyote hivyo vyote, kwa si tu kuvitoa pale tukatufikisha hapa, lakini kuviangalia namna gani vitatufikisha kule ambapo tunatamani kufika, hasa ukiangalia katika miaka 25 ijayo, maana sasa ni mwezi wa 10 nasi tunaingia kwenye uchaguzi mpya, lakini tunatamani kitu hiki kwamba kuanzia mwakani kiwe in motion, ambayo motion hii iko set by this time, this second that we are in. Kufikia nchi ambayo tunatamani tufikie, tuna lazima tuwe tuna uongozi mzuri. Hilo ndo alisema tena na tena, na katika kupata viongozi wazuri ndio uchaguzi. Leo ni tarehe 8 mwezi wa 10 2025. Tuna siku 20 hadi kufikia uchaguzi mkuu wa viongozi wa serikali ambao unaongelea ni rais, wabunge na madiwani. Zimebaki siku 20 ambazo zitadetermine namna gani safari yetu ya miaka 25 itakwenda kuanza, lakini pia safari yetu ya kufikia 2050 itaendelea.
Namna gani tutatekeleza haya yote? Namna gani tutafikia uchumi wa juu zaidi ambao tumetamani kufika? Ni namna gani tutatamani nchi iweze kuendelezwa kiuchumi, lakini pia namna gani nchi itakwenda kuamuliwa katika kujenga miji na kujenga sekta zote na kumfanya mwananchi aweze kuimarika akipokea hali yote, naye akibebwa kama mwananchi wa nchi hii kwa haki na kwa sheria, lakini pia akiwa included na akiwa ni mtu ambaye ana participate kwenye maendeleo. Ni uchaguzi wa mwaka 2025 ndio unaamua yote. Ningetamani kusema mengi zaidi kwenye hii video, lakini nitamani tukumbushane moja, lakini pia mawili matatu, lakini kia nikikazia kwamba ni uchaguzi uko mbele yetu. Ewe mwananchi, pata nafasi, amua, nenda kapige kura, chagua rais, chagua viongozi ambao unawataka, chagua viongozi ambao unajua kwamba kwa namna moja nyingine watatufikisha pale ambapo tutaweza kufika. Inawezekana kuna mambo mengi yameharibika hapo nyuma katika mchakato mzima, lakini tunaamini kwamba, nasi tuchague kuamini kwamba linalokuja lina sababu. Nimebidi nipozi hapo kutufundisha, kutujenga, lakini pia kutuamrisha tuweze kuwaza vizuri zaidi. Wananchi, tarehe 29 inakuhusu, kapige kura. Natumai ndio uliweza kupitia mchakato mzima kupata kadi ya kupiga kura. Kapige kura, ni haki yako kama mwananchi, ni haki yako kama Mtanzania. Kapige kura. Ni mengi yanaendelea mitandaoni na kila mtu mmoja anahamasisha hili na lile, lakini ningetamani kusema mwanzoni, kabla hatujaendelea na wiki hazijazidi kusonga, siku hazijazidi kwenda mbele na uchaguzi uko karibia zaidi. Ni vyema siku ya uchaguzi, mwananchi mwenzangu Mtanzania, unaipenda na Bwana, unaijipenda mwenyewe pia, lakini pia unaipenda nchi yako na unatamani tufike sehemu. Umepata nafasi ya kupiga kura, umepata haki na utaratibu za kisheria za kupiga kura, una kadi yako mkononi, kapige kura, rudi nyumbani. Mengine yote yatafahamika hapo mbeleni. Tunapenda mengi yatokee, tunatamani mengi yatokee, lakini kiwa Bwana anaruhusu yote yatokee, ni yetu ndio ametoa anaitupa sababu na kufanyika sababu ya sisi kuwepo hapa. Hatutamani mambo yaharibike na tusitamani mambo yaharibike. Ndio maana nasisitiza tena, ewe mwananchi, ewe Mtanzania, siku za kupiga kura zimekaribia. Siku ya uchaguzi, umefuata taratibu, una haki za kisheria za kupiga kura, umepata kadi yako, kapige kura, rudi nyumbani. Vijana tuna nguvu, wazee wana busara. Tuweke yote hapo katikati tuweze kupata kitu kinachofaa. Katika yote tunayotamani, tutamani zaidi amani yetu na imani yetu iendelee kuimarika. Amani yetu kama nchi na imani yetu kwa Mungu wetu. Hakika yote anaona, hakika yote anaona, na kama ataruhusu, basi lile ambalo ameliweka katika upeo wake na katika macho yake, yeye anayejua mawazo anatuwazia kwamba ni mema na si mabaya, kutupa tumaini na future na wakati mzuri ujao, basi tuamini kwamba kuna kitu anafanya hata wakati huo, hata kama tuone, hata kama hatufikiri au hata kama hatujadhania au tunadhani kwamba tunaweza tukachukua mambo mikononi mwetu, lakini ikiwa itakuwa katika cost ya uhai, ya udamu, naamini kuna njia bora na sahihi na thabiti zaidi. Busara zitumike, Roho wa Mungu awape kudiscern, awape kutambua, awape kuchanganua, awape kuelewa, lakini awape moyo wa ushujaa wa kuweza kusimama. Si kutaka wala katika kujionyesha, si kutamani katika kuonekana, lakini katika lile Bwana amekupa kufanya. Katika siku ya vita lazima watu wainuke kupigana. Katika siku ya amani lazima watu wainuke kusema tufanye maendeleo. Lakini sasa tupo katikati, wacha tuinuke wote. Ningetamani tuingie mitaani, lakini hapana. Mimi nashauri ingia, piga magoti yako chini na ingia madhabahuni kwa Bwana, ingia nyumbani mwa Bwana na useme jambo moja, mbili, tatu. Naamini Mungu anatusikia wote, naye atatujibu kwa amani, lakini pia kwa moto.
Umeshindwa kufanya yote, tusichague kuharibu amani tulionayo. Tuinuke wote, tumlilie Mungu wetu. Tunajua kwamba nasi tuamini kwamba kuna kitu tutafanya, na kama kuna watu wanapaswa kuinulia katika wakati huu, watu sahihi wa kusema kitu sahihi, lile ambalo Mungu ameweka la utiisho, lakini pia la kutiisha mamlaka zote ili jina lake liinuliwe, basi tupige magoti na tumsihi Mungu wetu apate kuinua watu hao sahihi, na watakwenda kusimama, kwa sababu ni Mungu mwenyewe ndio atakayetupa kufanya jambo hili. Naamini ni Mungu mwenyewe ndiye atakayelisimamisha kwa ajili ya utukufu wa jina la kwake. Mwananchi mwenzangu, endelea kuiombea nchi, ombea uchaguzi, ombea amani. Najua kwamba unajua kuna Mungu. Inawezekana tu hujachagua kuamini, lakini kama unaamini na umechagua kuamini na umepata kujua na umelitambua na kuliweka akilini, omba kuhusiana na nchi yetu, ombea uchaguzi, ombea watu wote ambao Mungu amewainua, wamepata kugombea katika nafasi mbalimbali, wamepata kudhihirisha malengo yao katika kusimama katika nafasi mbalimbali. Kama Mungu mwenyewe amekusudia wapite, basi wakapite, lakini kama Mungu mwenyewe hajakusudia, basi wasipite, na hata wakipita, Mungu mwenyewe akapata kuwatisha na kuwaadabisha. Anasema katika gongo na fimbo, kwa gongo atatuongoza, lakini kwa fimbo atatuchapa na kutuimarisha na kutuadabisha. Kwa hiyo tunapokea yote. Ewe mwananchi, amini hayo, nasi tuzidi kuamini hayo. Kupiga kura ni haki yako, kupata kiongozi ni haki yetu sote. Kuwa na nchi inayofika sehemu nzuri na nchi inayotutetea na nchi inayotubeba kama mama ni haki yetu yote, na viongozi wazuri ni haki yetu yote na lazima yetu, ili tuweze kusimama. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania na utubariki watoto wake wote. Amina. Hadi wakati mwingine, uwe na wakati mwema na tuendelee kusimama pamoja. All the best.